Kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 kuanzia ile aya ya kwanza, neno la Mungu linasema: Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemuwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao akamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanamke, tarudia mstari wa 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia utumie wewe na wana na watoto wako. Ambaye mume wake alikuwa mtumishi wa Mungu. Sasa Biblia inatueleza kuwa mume wake alikufa. Sasa baada ya kufa mume wake aliacha madeni. Kwa hiyo akaja yule mtu aliyekuwa anamdai yule mwanaume. Kulikuwa na kawaida ambayo Wayahudi walikuwa wanafanya, sijajui ilikuwa ni sheria ya nchi au kulingana na mila na desturi za kwao, kuwa mtu anapokuwa ameshindwa kulipa ile deni, ilipaswa watoto wake wachukuliwe kuwa watumwa, na kipindi atakapopata ile fedha atakuja kama kuwakomboa wale watoto. Sasa Biblia inaeleza namna ambavyo mtumishi wa Mungu aliacha madeni kwenye familia yake. Sasa yule aliyemdai anakuja kuchukua watoto ili wakawe watumwa. Sasa anamwendea mtumishi wa Mungu Elisha, anamwambia mambo yaliyompata katika familia yake. Sasa Elisha anamuuliza kuna vitu gani nyumbani, kwa sababu kawaida ya mtu anayekudai anapokuja kwenye familia anabeba kitu ulicho nacho kama dhamana. Lakini mwanamke anamwambia ndani kwangu sina chochote ila chupa tu ya mafuta. Elisha anamwambia sasa nenda kwa majirani zako huko nje. Naomba udake hii pointi, tutaenda kuizungumza kule mbele. Anamwambia nenda katake vyombo huko nje kwa jirani zako, tena utake vingi wala sio vichache. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye anaenda kuomba vyombo kule, anakuja anaendelea na majukumu na watoto wake, mafuta yamejaa, anamfuata mtumishi wa Mungu, anafika anamwambia, akamwambia sasa hayo mafuta nenda ukayauze wewe pamoja na familia yako, yatakayobaki uje utumie, lakini fedha utakayopata ulipe madeni ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tujifunze kwa ufupi sana habari ya misingi bora katika familia. Misingi bora katika familia. Tunapozungumzia misingi bora, kitu chochote kizuri kilicho imara kinatokana na ubora wa chanzo chake. Yaani kitu chochote unachokiona kizuri, kiwe kanisani, kiwe hicho kitu unachokalia, sijui vitu gani, kinatokana na ubora wa chanzo, kinatokana na chanzo, kitu chochote kilicho imara. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yameharibika katika maisha yetu, na ndoa nyingi sana kuwa na migogoro Kwa sababu maisha yao yamekuwa duni. Tumepoteza watu wengi sana wa muhimu, watu wengi sana wamefarakana kwa sababu ya familia nyingi zimevunjika kwa sababu ya kuwa na maisha duni na kipato kutokidhi mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu chochote kizuri kinaanzia kwenye familia. Kitu chochote kizuri kinaanzia kwenye familia. Sasa familia nyingi zimekuwa na migogoro na kutokuwa na mambo mazuri, si kwa sababu wao hawapendi vitu vizuri, hapana, kwa sababu ya migogoro na nini, kipato cha familia hakikidhi mahitaji, hakikidhi mahitaji. Ina maana kama hakikidhi mahitaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapungua katika familia. Sehemu ambayo watu wengi sana wameshindwa kupiga hatua za kimaisha ni kubalansi matumizi kulingana na kipato cha huyo mtu, aidha baba au mama anachokipata kwenye familia. Familia nyingi sana zimeingia kwenye migogoro, zimeingia kwenye vita kwa sababu ya hali duni ya maisha na matumizi kuwa makubwa kuliko kipato kinachopatikana kwenye familia. Familia nyingi sana. Na siku zote sehemu yoyote ambapo panakuwa na shida, wakati mwingine unaweza kukuta watu wanagombana kwenye familia, watu wanapigana, sio kwamba wamekoseana, hapana. Shida inamfanya mtu kuwa mtafiti. Shida inamfanya mtu kuwa mtafiti. Wakati mwingine kuna vitu vingine utaviona, kila kajambo fulani kanaweza kakatokea hapo nako umekaona nini, shida, shida. Wakati mwingine tumekuwa na migogoro mingi sana hata makanisani, sio kwamba tunakosana sana, sio kwa sababu tunapigana, hapana. Shida, shida, watu wana matatizo, watu wana fedha, maisha magumu. Ukimgusa kidogo tu ameona, ukigeuka tu kidogo unaniangaliaje? Shida inamfanya mtu kuwa mtafiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tujifunze habari ya kujenga misingi bora ambayo inaweza ikaja kuisaidia familia, inaweza ikaja kusaidia familia yako, kwa sababu kuna watu wengi wanadhani kwamba mtoto ili awe bora shuleni, ili awe bora kanisani, ili awe bora mahali fulani, anaenda kufanikiwa huko anakoelekea, aidha shuleni ndio atakuwa bora, aidha kanisani. Hapana, ubora wa mtu yeyote unaanzia kwenye chanzo, mahali anakotokea, yani kwenye familia kule. Kama familia haiko vizuri kule na mtu akaja kanisani, wachungaji na wainjilisti mjiandae. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namna mlivyotulia hivi, namna mlivyo ni kwa sababu kwenye familia zenu kuko sawa sawa, lakini kusingekuwa sawa sawa hapa tusingesikilizana hapa, kusingesikilizana. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kwa mwanamume kama kuwa mwaminifu kwa mkewe. Yaani hakuna zawadi nzuri ambayo mke wako anaweza kuipenda kama kuwa mwaminifu kwake. Hakuna zawadi nzuri kama hiyo kwenye maisha ya ndoa. Yaani watu wengi wanadhani kuwa na majumba, magari, magorofa, sijui vitu gani ni zawadi nzuri kwa mwanamke. Hapana, hapana. Ndio maana unaweza kuwa na vyote hivi, lakini mke wako asiridhike na hivyo unavyompatia. Lakini hakuna zawadi nzuri mwanaume ambaye unaweza kumzawadia mke wako kama uaminifu. Lakini pia mwanamke, hakuna kitu kizuri sana ambacho mwanaume anaweza akakipenda kwako kama kubalansi matumizi kulingana na kipato na kazi ya mumeo. Yaani ni kitu kizuri sana mama wa familia kubalansi matumizi kulingana na kipato ambacho mumeo anakipata, kwa sababu kulea familia yenye mke na watoto sio mchezo.
Yaani hakuna kazi ngumu kama kulea familia yenye mke pamoja na watoto. Wao ndio wanakutegemea, wao ndio wanakuangalia, sio mchezo. Kwa hiyo pasipo mwanamke na mwanaume kushirikiana kwa ajili ya kuongoza familia, tutaendelea kuwa na maisha duni hadi tunakufa. Tutaendelea kuwa na maisha duni. Yaani kama baba ni wa kutafuta tu, mama amekaaga nyumbani tu ametulia. Alafu mbaya zaidi unakuta matumizi ni makubwa kuliko kipato kinachoingia, maisha yataendelea kuwa duni sana. Na maisha yakiwa duni sehemu yoyote, amani ni chache sana kwenye familia za namna hii, ni chache sana, ni chache, kwa sababu kuna matumizi ya muhimu ambayo mke hata yapata kutoka kwa mume, na mwanamke asipohudumiwa na mume wake, na kuna vitu mwanamke ni ngumu sana kumhudumia mume wake, ni ngumu. Kwa unakuta ni migogoro kila siku, kila siku ni migogoro. Yote inatokana nini? Chanzo cha fedha ni hafifu. Nyumba haina chochote na ni mwanamke. Siku zote tunaamini mwanamke ndiye anayejaza vitu katika familia, lakini yeye anasema sina chochote, sina. Maanake kilichokuwa kinaingia ni kutumia tu. Fedha imeingia, baba tule kuku. Fedha imeingia, baba tule nyama. Fedha imeingia, baba kuna dira la aina fulani limekuja, anaenda kununua. Yaani kila fashion anaenda nayo. Mwanaume analeta, hana akili ya kubalance matumizi. Elisha anamuuliza una nini nyumbani kwako? Anasema sina kitu, sina kitu, ila natupa tu, sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hivi, katika maisha ya kwetu ya kawaida kuna wanaume wengi sana ambao wamekuwa maskini kwa sababu ya kusababishwa na wake zao, lakini kuna wanawake wachache sana ambao wamekuwa maskini kwa ajili ya kusababishwa na waume zao. Sijui kama tunaelewana kabisa. Yaani kuna watu wengi sana wanawake ambao wamewafanya wanaume wengi kuwa maskini kwenye maisha ya leo, na kuna wanaume ambao wanalelewa na wanawake, lakini pia wamewafanya wanawake kuwa na maisha duni kwenye familia zao. Wengi tu, pengine hata humu wamo wengi tu. Kwa hiyo mwanaume ana kipato hafifu, yaani unajua kabisa kazi aliyoifanya hata kipato hakikidhi mahitaji. Leo utampelekea bwana, kuna wigi jipya limetoka, mume wangu natamani kupendeza, anagharamia. Leo utasikia kuna madera imetokea, hivyo nina shughuli naenda kwenye vikoba, ameweka hivi. Biblia inasema mume wake akafa. Alipokufa wenye madeni wakainuka. Mama fulani, unakumbuka juzi nilikopesha dagaa? Mama fulani, unakumbuka juzi nilifanya hivi? Aliyekuwa anahudumia hayupo, hayupo. Sasa mwanamke kama huyo ndiye anamfuata mtumishi wa Mungu, anaanza kumwelezea, bwana mtumishi, mume wangu amekufa. Mwanamume amekufa eh. Okay. Una nini nyumbani kwako? Kwa nini alimuuliza una nini? Alimuuliza kwa sababu yule ni mke wa mtu, manake alikuwa katika ndoa. Na Mithali sura ya 24 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema ndoa hujengwa kwa maarifa na kwa hekima. No, inasema ndoa hujengwa kwa hekima na kwa maarifa vitu vyake vya ndani hujazwa. Yaani kama mmoja wapo kwenye familia hata kuwa na maarifa, watu watakufa maskini, watakosa viwanja, watakosa kujenga majumba kwa sababu ya kutobalance matumizi katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa namuuliza nyumbani kuna nini? Hamna chochote. Sawa. Na namshukuru Mungu sana huyu mwanamke alienda kwa mtumishi wa Mungu. Wengine wakiwa na changamoto kama hizi wanakimbia kwenye marafiki, wengine wanakimbilia mahali fulani kwenye familia zao. Maana kuna wengine wameolewa, yani kama kaolewa na ukoo, yani mwanaume kamuoa kama kaolewa na ukoo. Ndoa inaongozwa kwa mawazo ya mama mkwe. Amekufanya nini mume wako leo? Haya, niambie binti yangu, asikusumbue sana, haujaua. Kuna watu wa namna hiyo wapo. Biblia inasema kila siku wachungaji wanasema Mwanamke atawaacha wazazi. Kuacha manake ni kutengana, ukajitegemea huko, ukaishi na mmeo kwa mawazo yenu, mtajua mtaishije. Lakini kuna watu wametoka na familia, mama, baba, wote wanafuata. Ndoa inaongozwa na ukoo. Mwanaume mwingine unakuta ndoa, yani kila anachokifanya kwa mke wake kinatoka kwenye ukoo wake, baba, mama, wajomba, kila kinachotokea. Hiyo sio ndoa, hiyo sio ndoa. Yaani kasome vizuri Biblia. Biblia inasema utawaacha wazazi wako, utaambatana na mke, utaambatana na mke. Wakati mwingine matatizo yanatokea, ndoa umefungia kanisani, matatizo yakitokea ni kwenda kuomba ushauri kwa mashoga, kwa waganga, kwa watu wa namna fulani huko. Lakini Biblia inasema matatizo yalipotokea kwa huyu mwanamke, akaenda kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi wa Mungu, kwenye familia yangu nina shida 1, 2, 3. Ni kweli mimi ni mvivu, ila nina 1, 2, 3. Elisha anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Watu leo wengi sana mna matatizo huko mengi tu. Jamani, njooni, tuko hapa ofisini muda wote, masaa 24, ushauri, maombezi, sijui nini. Hey. Wengine ndio wanatuma mafuta kwa kina Mwamposa, wengine sijui. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo aliyoyagundua Elisha kwa yule mwanamke, aligundua mambo kadhaa baada ya kumuuliza maswali. Jambo la kwanza alilogundua kwa yule mwanamke, akaanza kumfundisha. Jambo la kwanza, Elisha anamfundisha mahusiano yule mwanamke na jamii. Anaanza kumfundisha mahusiano ya kushirikiana na majirani. Anaambia sasa, nenda kwa majirani wako hao ukatake vyombo huko nje. Kwa nini huko nje? Wakati mume yupo aliona amemaliza. Yaani kila anachofanyiwa anaona amemaliza. Kwenye misiba ya wenzio hauendi, wanakuwa na sherehe hauendi, kwenye sendofu wanakupa mwaliko hauendi, mahali gani hauendi. Siku ya kikukuta utajuta. Si unaona waumini wa Mtakatifu Andrea wote hawa sijui mia ngapi hao wote watakuja kwenye shughuli yako. Subiri. Kwa hiyo wakati mwingine serikali imepiga kelele, jamani tuhudhurie kwenye vikao fulani, hamna. Wachungaji wamepiga kelele kwenye jumuiya uje, hamna. Kama utaishi milele. Watu wamezungumza na tunaendelea kuzungumza. Jambo la kwanza ili ufanikiwe katika jambo lolote, mahusiano mazuri na jamii. Mahusiano mazuri na jamii ambayo unaishi nayo. Sasa ndio anaenda hodi, mama fulani, naomba unisaidie. Mama fulani, wewe wakwazima vyombo kweli? Mama fulani, bwana hivyo na hivyo na nini, basi. Baadaye amezima vyombo, anafika ndani. Jambo la pili analofundishwa mwanamke, kuwajibika katika familia. Kuwajibika. Mwanamke ni msaidizi, mwanamke sio mzigo wa mwanaume. Au mimi nasomaje kwenye Biblia? Mwanamke ni msaidizi katika familia. Mwanamke sio mzigo wa familia. Msaidizi anapaswa kuwa na nguvu kuliko yule anayesaidiwa. Yaani msaidizi anapaswa kuwa na nguvu nyingi kuliko yule anayesaidiwa. Maana yake kama mimi ambaye nimekuita wewe msaidizi wangu na kuzidi nguvu na uwezo wa kufanya chochote, nimekuita wa nini sasa? Ndio maana wachungaji wanapokuwa hapa wanasema amekuwa hawa si wawili tena, wamekuwa mwili huu. Na kwenye majukumu ni mwili mmoja. Yaani wakati mwingine lazima ujifunze kuwajibika katika familia. Wazazi wengi, mama zetu, mmekosa heshima kwa wazazi wetu, yaani kina baba, kwa sababu hamna kitu kinachowathibitisha mna akili. Hakuna. Hivi hujakutana na wanawake wajinga, anauza nyanya tu, yaani hana heshima kama wewe. Hilo unasikia yule mama ana akili kweli. Nini? Ana kitu kinachomfanya aonekane ana akili. Akili huthibitika kwa matendo, kitu kinachotendwa haithibitiki kwa maneno hapa tu.
Kijinga kijinga tu kwenye familia. Amenikosea, ngoja nimwache, tuone atafika wapi. Atafika wapi? Subiri mkizeeka, hela zikihitajika ndio utakuja ujue atafika wapi. Maana kuna wengine ni wazee sasa hivi wanajutia, anajua bora wakati ule ningefanya, bora wakati ule ningefanya, bora wakati ule ningefanya. Sasa mama ndio anaanza kuwajibika kujaza mafuta kwenye chupa, anaanza kuwajibika pale. Biblia inasema akaanza kuwawajibisha na watoto. Siku hizi kina mama amwajibishi watoto, kisa ana form 6, ana form 4, sijui ana form nini. Mimi mwenyewe si wa geti kali, ile elimu iko hapa. Nikienda kwa mama Bele kule nyumbani nachanga kuni, sijui unanielewa? Yaani nikienda nyumbani kwangu nawajibika nyumbani kwetu, lazima niwajibike kama kijana. Elimu yangu na mambo ya nyumbani haihusiani. Sijui tunaelewana? Yaani leo elimu imekuwa kama ujinga fulani hivi. Yaani eti ni msomi hawezi akaosha vyombo. Yaani eti leo ni msomi hawezi akasonga ugali hapo nje. Amesoma, mwanangu amesoma. Yaani tunakuwa na wajinga wengi Afrika kwa kuacha vitu vya kwetu. Na kila siku namuomba Mungu atusaidie elimu yetu hii tunayofundishwa, tufundishwe kutumia mazingira tulionayo ya hapa kwetu Afrika. Tuna utajiri mkubwa. Badala ya kutumia elimu zetu kuwajibika kwenye familia na kuboresha mazingira ya nyumbani, tunasubiri tuje tuajiriwe na serikali. Nani alikwambia ubora wa mtu unaanzia kwenye jamii? Nani? Nani? Daudi kuwa mfalme, ubora wake haukuanzia kwenye jamii. Biblia inasema alijishughulisha nyumbani, alichunga kondoo, baadaye anatoka kule anaosha vyombo, anafanya kazi za kifamilia. Kama unategemea ubora wangu mimi umeanzia leo, utafeli. Yaani mimi nikiwa hata nyumbani nafanya usafi, naosha vyombo, hata kama dada zangu wako pale. Kwa nini? Kwa sababu kila unachokitenda kinaenea. Wakati mwingine vijana tumeshindwa kujishughulisha. Wakati mwingine unasema hauna mtaji, unamiliki simu kubwa tu, simu ya 300,000, simu ya 400,000, alafu anasema hana kazi, kazi ngumu, alafu unamiliki simu. Wakati mwingine wengine wamekaa kwa ndugu, wamerundikana tu, chakula cha bure, furu kubadilisha channel, maisha yanaenda. Alafu mbaya zaidi, ana mahusiano na mtoto wa mtu, hata shuka hana, anategemea kuoa. Hivi watoto mitaani wataisha kweli jamani? Eh? Wale watoto wa mitaani kule yamkini ni watoto wa Kristo tena wazuri tu wanaochomekea humu, sema tu mioyo imeficha mambo mengi sana. Kwa hiyo jifunze kijana kuwajibika. Unakaa kwa shemeji, kwa shangazi, kwa nani? Usikubali kula chakula cha bure, usikubali. Yaani jifunze kuwajibikia chochote unachokitumia, itakusaidia, itakusaidia kabisa. Kina mama wafundisheni vijana kuwajibika. Maisha leo yamekuwa magumu kwa sababu ya kutowajibika. Kijana wa miaka 18 unakuta hafanyi kazi yoyote, vyombo haoshi, mama atoke kazini ndio afanye kazi. Wafundisheni vijana kuwajibika. Maisha ni magumu sasa hivi, kila kitu fedha. Yeye anahitaji fedha, mama fedha, wadogo zake fedha. Kwa hiyo mwanaume anajikuta anakuwa na mizigo mingi kwenye familia na watoto wasiokuwa na faida wengi tu, kwa sababu ya kutowajibika. Anamfundisha ujasiriamali, anamwambia nenda kayauze mafuta hayo. Mwanamke aliyekuwa rosi makeup na nini, leo anaingia na masufuria ya mafuta sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Anamfundisha ujasiriamali. Hakuna mwanamke asiyekuwa na chochote cha kufanya, hakuna. Jitahidi sana uwe na ujuzi wote utakaosaidia familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwajibika kumsaidia mmeo. Wakati mwingine kuna mambo mengi hayafanikiwi kiroho na kimwili kwenye familia zetu. Tatizo sio kuja kuomba hapa kanisani na kutujazia makelele hapa. Tengeneza mambo ya nyumbani kwako.